Yes, ilikuwa ni safari ndefu, safari ambayo wanajeshi tuliweza kupigana pamoja kwa hali na mali kuhakikisha tunafikia malengo, lakini kwa bahati mbaya hatukufika malengo yale ambayo tulikuwa tumeyapata baada ya kufika fainali. Lakini alhamdulillah, it was a very very long journey ya misimu kadhaa. Tulikuwa na watu wengi zaidi katika kupigana kuhakikisha tunapata medo ya CAF hasa ya ubingwa, lakini inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia zaidi tuweze kufika.
Katika ligi kuu, penalti yangu ya kwanza ilikuwa dhidi ya Dar Young Africans ambayo alipiga Kiza, ndio ilikuwa penalti yangu ya kwanza. Lakini alinipa mechi dhidi ya Polisi Morogoro na waliweza kupata penalti, ndio penalti ambayo niliruhusu nikafungwa. Lakini baada ya pale sikuweza tena kuruhusu kufungwa penalti ndani ya dakika 90. Ni mazoezi ya penalti imekuwa kama ni desturi yetu sisi ya kule Chamazi. Ni desturi yetu, baada ya kumaliza mazoezi tunaenda kwenye mikwaju ya penalti, na hasa inakuwa ni ushindani ambao unakuwepo kati yetu. Na zoezi hili lilianza kati yetu kipindi kile nikiwa mimi nilianzisha tukiwa na magolikipa under 20 ambao walikuwepo, na mara nyingi huwa tunafanya mazoezi pamoja na magolikipa wa timu B. Baada ya mazoezi kumalizika, basi tunajichukua tunaenda kupiga hayo mapigo ya penalty. Na mara zote huwa tunapocheza huwa tunaweka, maana wale wako watatu, kwa na mimi nakuwa wanne. Na mara nyingine kipindi cha nyuma baada alivyokuwepo Alidi Maadhi pia naye alikuwepo, ndio mara nyingi tunafanya. Kwa hiyo tunaweka magroup tunaweka makundi, tunaanza kucheza wawili wawili, tunaanza hatua ya mtoano, mwisho wa siku anapatikana bingwa. Kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa desturi. Na kati ya mara hizo mara nyingi huwa nilikuwa nakuwa mimi nakuwa na bingwa katika mashindano hayo. Nikikosa mimi basi anachukua Maadhi. Mara moja ashachukua Metacha yule wa timu B. Pia Mwadini alikuwa anaingia naye, na mara nyingi akiingia Mwadini ndo unakuwa kuna upinzani mkubwa. Mara nyingi hasa tunapokuwa mimi na yeye na kwa upinzani mkubwa, kwa sababu yeye ni mpigaji mzuri sana. Unajua, yeye mpigaji mzuri sana na pia ni mdakaji mzuri. Na mimi ni mpigaji mzuri na pia ni mdakaji mzuri. Kwa hiyo upinzani unakuwepo sana hapo tukiwa. Na mara mbili tushai kucheza naye akiwepo mara mbili, na mara moja akawa yeye bingwa ambaye aliyekuwepo yeye, na mara nyingine nimekuwa mimi bingwa. Kwa hiyo mimi na yeye tukiwa kwenye mashindano hayo tumekuwa tumetoka sare kwa mechi moja yeye na mechi nyingine mimi. Na pia hivyo hivyo Mapunda pia naye alivyokuja tumecheza naye mara moja kwenye mashindano hayo. Na imekuwa desturi pia tunapomaliza mazoezi kunakuwa na competition ile tunaweka baina ya wachezaji na magolikipa. Inatokea sometime na kuwa naangalia kina Singano, kina Kapombe, Boko, Imidi, tunaweka kabisa competition katika penalty 5. Akinifunga zote 5 inakuwa mimi namnunulia juice. Namnunulia juice ya Azam Mango nampa, au Azam Embe 2 nampa. Na yeye mimi nikidaka penalty 2 kwenye zile 5, yeye ananinunulia mimi juice. Kama mechi iliyopita nilikuwa nimecheza na Boko. Kwenye penalty 5 alinifunga 4 za mwanzo. Na alivyonifunga 4 za mwanzo na maana ikabaki penalty moja. Kwa penalty ile akinifunga inakuwa mimi ni jukumu langu kumnunulia juice, na kama atakosa itakuwa ni sare. Lakini baada ya penalty kubaki penalty moja, mimi nikamfuata Boko na nikamwambia endapo penalty ya 5 ukifunga nitakuongeza juice. Tumekubaliana nitakununulia juice moja, lakini ukinifunga na hii penalty ya 5 mimi nitakununulia juice 2. Itakuwa kwa leo mimi nimekubali umenifedhesha kwa kunifunga penalty zote 5. Na yeye akasema vile vile kwamba nikikukosa hii penalty mimi nitakununulia, nitakupa wewe juice 2 na sio sare tena. Kwa hiyo utakuwa umeshinda endapo utadaka hii penalty. Kweli akapiga na nikaweza kudaka ile penalty. Kwa yeye akanunulia mimi juice 2. Inakuwa ni kitu kigumu kwa sababu tofauti Tofauti inakuwa na wengine labda na ukutana nao kwenye ligi, inakuwa kwangu inakuwa sio kitu cha ajabu, lakini penalti ngumu ambazo nazokutana nazo ni zile ambazo nakuwa nazo mazoezini, kwa sababu Boko ananijua na mimi namjua yeye, Kapombe ananifahamu na mimi namfahamu yeye. Kwa hiyo zinakuwa ni penalti ngumu sana, kwa sababu kila mtu anamjua mwenzake. Anajua kabisa Aishi ili nimfunge nafanya hivi, na mimi najua Boko anapenda penalti yake kupiga sehemu fulani. Kwa hiyo mimi namfahamu yeye na yeye ananifahamu mimi. Kwa hiyo inakuwa hiyo ni penalti ngumu kuliko tu ikitokea penalti kwenye dakika 90 kwenye mechi na kuwa nakutana na mchezaji ambaye yeye hanifahamu na mimi simfahamu na yeye hanifahamu. Kwa hiyo pale at least inakuwa inanisaidia mimi kufanya kile ambacho nakitaka bila yeye kujua mbinu nayotumia ni mbinu ipi. Katika ligi kuu, penalti yangu ya kwanza ilikuwa dhidi ya Dar Young Africans ambayo alipiga Kiza, ndio ilikuwa penalti yangu ya kwanza. Lakini nikiwa under 20 ni penalti nyingi ambazo nimecheza hata sikumbuki. Lakini nakumbuka, bado sio kwa uhakika, ilikuwa ni dhidi ya Mtibwa. Mtibwa kipindi tukiwa under 20 pale Karume, ambao ilikuwa ni nusu finali, tuliweza kuwatoa pale. Na ile mechi nilidaka penalti tatu. Penalti tatu ndio mara yangu ya kwanza katika mashindano ya World Cup nilidaka penalti tatu. Tukaja tena finali dhidi ya Coastal Union, pia nikadaka penalti mbili na tukaweza kupata ubingwa. Kwa Tanzania bado, unajua bado, kwa sababu ukiangalia ndani ya dakika 90 penalti ambazo tangu nimeanza katika ligi kuu nishafungwa mara moja ndani ya dakika 90 mara moja. Na nakumbuka kipindi kile nimetoka kupandishwa kutoka team B, ambapo Stuart Hall ndo alikuwa ananipa nafasi kuna zile mechi ambayo anaona leo ilikuwa ambaye anaona kwamba leo Azam inacheza labda na Africa Lyon, kipindi kile Police Moro alikuwa anasema hii mechi, alikuwa ananipa, anaongea na Mwadini, anamwambia kwamba leo utamwachia Aishi ili aweze kucheza, aweze kugain kitu. Kwa hiyo alinipa mechi dhidi ya Polisi Morogoro na waliweza kupata penalty, ndio penalty ambayo niliruhusu nikafungwa. Lakini baada ya pale sikuweza tena kuruhusu kufungwa penalty ndani ya dakika 90. Kuna mbinu kadha wa kadha ambazo mtu unakuwa nazo we mwenyewe, na unakuwa na mbinu kulingana sasa na uzoefu wako.